Niamini tu hawezi kuja ndugu yangu.
Vipi mmeo?
Kafanyaje?
Vipi kuhusiana na ile issue ya jana?
Mimi mume wangu hajaniambia kitu chochote.
Eh?
Hajaniambia kitu chochote.
Mbona pale alikuja amekasirika? Unasemaje? Mimi nijua hata kugombeza.
Yaani wewe. Si nikwambie, nimeenda ndani alipoingia. Hajaniambia chochote na hajaniuliza chochote na wala kwanza hajafikiria hivyo, alafu hajamind aka yuko fresh tu. Wewe wasiwasi wako nini?
Mimi mwenyewe nimeshangaa katoka yuko nomo. Sophie, usimuone kobe kainama ujue anatunga sheria. Mumeo inawezekana kuna vitu anawaza kichwani mwake.
Wewe hebu ondoa mawazo yako wewe basi. Hafikiri chochote, nimekwambia katoka pale hafikiri chochote na kwanza hajawaza chochote. Wewe una wasiwasi gani wewe?
Wewe Sophie, tufanye mpango. Tuondoke wote au mimi niondoke zangu? Sophie, hapa mimi naona kama kutakuwa msala, bora niondoke.
Unasema?
Natakiwa niondoke kabla mambo hayajawa mabaya.
Si nikwambie Mponje. Hapa ndo umefika. Hauondoki wala hatuondoki mpaka tukamilishe misha yetu ndio tunaondoka. Sijui umenielewa? Mimi nakwambia ondoa wasiwasi. Yule haelewi chochote na hajafikiria chochote kwanza. Wewe una wasiwasi gani? Mbona hivyo?
Okay, sawa sawa. Acha tuone.
Ila nikwambie kitu. Umependeza leo.
Ya, ni zile hela ambazo umenipatia ndio zinafanya mambo.
Kwa hiyo hela nilizokuwa nimekupatia umeenda kununua nguo, si ndio? Sasa basi. Bado siku mbili tu hapa weekend inaanza. Kwa hiyo hiyo weekend nataka tutoke. Tuanze tu beach, tukatembee, tukaenjoy wenyewe. Alafu tutarudi.
Bichi. Yaani wewe Sophie ndo unatafuta baraa. Unatafuta baraa kabisa. Tutoke hapa twende bichi. Tukienda bichi mumeo kapeleka abiria kule akatukuta.
Wewe. Si nikwambie, mume wangu mimi hawezi kuja bichi wala hawezi kwenda maeneo yani tofauti na hapa, kuja mbali. Hawezi mume wangu. We vipi?
Yaani wewe Sophie ndo unataka tujisogeze kabisa kwenye mdomo wa mamba. Yaani ndo unachokifanya wewe hapa.
Mimi ndo nakwambia weekend tunatoka zetu tunaenda bichi. Kwa hiyo ondoa wasiwasi, mimi mume wangu hana shida na hawezi kufanya chochote. Hapa kwangu hafanyi lolote. Wewe kuwa free tu, sawa?
Poa.
Ah, basi sawa.
Mke wangu, waifu.
Na be mume wangu.
Ah, mke wangu. Hivi uliniambia huyu kaka yako kivipi?
Yaani mume wangu wewe. Yaani ushasahau.
Nishasahau mke wangu, nikumbushe.
Huyu ni kakangu tumechangia baba.
Ah, ni kaka yako mmechangia baba. Alafu kama huyu kaka yako, hivi unaweza kukaa naye vile nilivyowakuta mmekaa?
Unataka kusemaje?
Ah, sio kwa ubaya.
Ah, mume wangu. Kuna shida gani mimi kukaa na kakangu kama vile?
Ah, sio kwa ubaya lakini.
Yaani mwanaume.
Watu wanaishi familia moja, mjomba, shangazi, kaka, dada. Eh? Anatoka dada anakanga, anaingia na anatoka. Anakuja kaka, anapita na taulo, anapita, anarudi. Haya, wewe unataka kusemaje? Kuna cha ajabu kitu gani pale?
Amna, sio kwa ubaya lakini mke wangu. Ila kama nimekukosea naomba unisamehe.
Mume wangu. Kwa hiyo sasa imefika hatua huniamini, hatuaminiani, si ndio? Mpaka unifikirie hivyo.
Hapana. Hapana.
Ila
Kama nimekuuzi naomba tu unisamehe mke wangu.
yaani mimi sijapenda mume wangu. Yaani sijapenda kabisa. Eh, unanifikiriaje mimi na kakangu hivyo? Kwa nini unifikirie vibaya na kakangu mume wangu? Kwa hiyo unataka kunitukanisha na kakangu mimi, si ndio mume wangu?
Sio kwa ubaya mke wangu. Kama nimekosea naomba unisamehe.
Sasa kwa nini useme kama hivyo? Yaani mimi sijapenda mume wangu, mimi leo inaniuma sana. Kwa nini uniambie hivyo mimi na kakangu? Eh? Kwa nini unataka kuniambia mimi natembea na kakangu? Eh? Kwa nini unifikirie hivyo mume wangu?
Hamna mke wangu.
Yaani mimi mume wangu sipendi. Umenikera kwa kweli. Yaani unafika hatua unaniambia mimi hivyo. Mume wangu wewe mimi sitaki.
Kama nimekuuzi naomba unisamehe.
Hapana mume wangu. Kwa nini uniambie hivyo? Eh? Mimi ni kakangu ujue.
Sawa, lakini sio kwa ubaya.
Hapana.
Eh?
Mimi leo inaniuma sana.
Usikasirike bwana, usikasirike bwana mke wangu. Usikasirike bwana. Nisamehe mke wangu.
Mimi sijapenda mimi kuniambia hivyo na kakaangu.
Hamna, nisamehe bwana. Unajua mimi siwezi kuishi bila wewe.
Mimi mume wangu sijapenda, leo inaniuma sana mimi kuniambia hivyo kwa kakaangu.
Nisamehe bwana, sirudii tena. Sirudii tena.
Leo usije ukarudia, mimi sipendi.
Sirudii bwana, mama watoto tena. Azizi Abuba.
Mimi sijapenda.
Ndiyo, nisamehe, sirudii tena.
Taratibu kiruka. Upendo kwani maana yake nini? Mbona nakupenda mpaka sijielewi, umeuteka moyo mpaka akili. Kusema kweli kwako sijielewi, nifanye kipi ili uamini kuwa mimi siwezi bila yako wewe. Sijamuona mzuri kote duniani, wa kukushinda uzuri wako wewe. Utanifanya nizikwe ukiniacha mimi peke yangu, na utanifanya nichekwe, maana wewe ndo furaha yangu. Mapenzi njiani yasikate, kwa sababu ya kipato changu, sije nifanya nijute kukukabidhi moyo wangu. Lazima kwako nishazama, kwengine sioni wala sisiki, nimekukabidhi wangu mtima. Wallahi kwako mimi kama chizi, hata vimaneno wakisema kukuacha wewe wala sizani, twende mbele turudi nyuma. Wallahi kwako mimi kama chizi, weni wangu wa thamani, nilikuweka moyoni, ninakupenda haki ya nani, najua huwezi amini, uko peke yako duniani, ulozifunga zangu mboni, nikupe zawadi ya kitu gani uweze amini, ila taratibu kiruka. Bye, bye. Ndege nikupenda weni bayu ayu, bayu ayu, bayu ayu. Taratibu kiruka wangu mbayu ayu, bayu, utanimaliza. Ah, bayu ayu.
Hasa. Kuna muda yani nasema ni heri tu niendelee kukaa tu hapa hapa, tuendelee hivi hivi tu tuna enjoy, sababu mume wako masaa mengi hayupo nyumbani.
Kwa hiyo unafikiria hapa utaondoka? Hapa uondoki leo wala kesho.
Kwa mimi nitaishi milele hapa.
Utafika muda. Hatutaishi milele hapa. Tutaendelea kuishi huko.
Bwana Mpunji, niache basi. Mpunji, hebu subiri kwanza, niache kwanza. Jamani.
Yaani hili jana mke ninavyolipenda mimi hili.
Subiri kwanza. Niache basi.
We nini?
Mbona sikia? Shemeji sikapita hapa sasa hivi. Hii milio ya nini jamani? Mbona kama milio ya mahaba hii? Au huyu sio kaka yake huyu? Jamani. Lakini na uhakika kabisa kwa macho yangu nimemwona shemeji kapita hapa. Mbona sio jirani kapita? Wewe usinitanie wewe. Ah, wewe subutu nikachungulie.
Bwana Mpunji, niache basi. Niache basi.
We nini? Yaani mapenzi jamani, mapenzi raha.
Sasa sikuwa nataka kuja huko wewe.
Sasa ndio maana nimekuja na enjoy.
Basi ndio hakuna kuondoka.
Mama! Kumbe sio kaka yake. Ah! Dada ana dhambi huyu jamani. Mungu wangu. Hey, tamkomesha.
Mapenzi matamu ni wapo nawe mpenzi, sioni mwingine wa kufanana na wewe, nitalienzi penzi lako, sitakuacha hasilani. Kom, kom, kom.
Mpunji, niache kwanza basi.
Sasa mimi nisipokutania nikamtanie nani mwingine?
Ah, subiri kwanza nikwambie kitu. Yaani wewe bwana sitapata tarudi sasa hivi. Rudi kesho.
Sikia basi. Mimi nimechoka hapa kwenye makochi. Twenzetu chumbani kwake kule kule. Twende kwa kitandani kwake.
Hebu tusichelewe asije akarudi bwana.
Shem, njoo mara moja. Chekundu chekundu, wajinga ndio wali wao. Wajinga ndio wali wao.
Jirani, naona umeniita alafu unaimba. Una maana gani?
Ah, haki ya Mungu. Hamna, sina maana yote jirani yangu, nimejisikia tu kuimba.
Eh?
Nimejisikia tu kuimba jirani yangu. Jirani bwana, nimekuita. Hivi ule mbabu yule mnaokaa naye pale nyumbani kwako yule, nani kwako?
Mbabu?
Eh, yule mbabu yule unaishi naye pale kwako nani kwako yule?
Ah, yule. Yule mbona sio mbaba yule? Eh? Yule kaka yake mke wangu.
Alivyokomaa. Yaani mimi nilijua mwenzangu mzee wa miaka 60. Kumbe kijana. Ah, kia Mungu. Sasa shemeji, wengine sisi bwana mioyo yetu nyepesi. Yaani tukionaga jambo kuvumilia sasa. Yaani inakuwaga ngumu sana.
Jirani, unamaanisha nini unaposema hivyo?
Wewe ulisema yule ni shemeji yako?
Eh, yule ni shemeji yangu.
Yaani unamaanisha kwamba mke wako yule kaka yake, si ndio?
Eh, ndio.
Si ndio? Ah, chekundu Chekundu, wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao. Ah!
Unajua jirani sikuelewi.
Hatari ya Mungu. Sasa nikwambie jirani, yule unayesema wewe kaka wa mke wako, wala sio kaka wa mkeo, yule ni mume mwenzio.
Hivi unachokiongea unakielewa? Mbona kama, hebu rudia unasema?
Hey. Yule unaosema wewe shemeji yako, labda niongee kwa msisitizo, yule bwana yule unayemwita wewe shemeji, yule ni mume mwenzako.
Wewe una ushahidi gani na hilo unaliongea?
Naona ushahidi gani kama yule mke wako kaka yake? Sasa si unataka ushahidi? Basi mimi mwenzako ushahidi ninao. Sasa ngoja nikwambie. Wewe mwenzangu ulitoka pale jirani. Ulivyotoka? Mimi nikakaa kidogo, hata dakika 5 hazijapita, nasikia milio ndani. Mtu anaugulia. Nikaanza kuhisi hiki kitu gani? Kuna watoto? Hamna. Mbona shemeji yangu amepita hapa sasa hivi? Mbona hizi sauti kama sauti za mahaba? Mie tena jirani nilivyokuwa tena cheumbea, nikasema wewe usinitanie wewe. Mpaka nyuma dirishani. Shemeji kuchungulia. Huyo unamuita wewe shemeji yako, nimemkuta yuko juu ya mke wako, wanashenyetana live kwa macho yangu. Upo? Kwa hiyo bwana wewe jirani mwenzako nimevumilia ubuyu, nikaona wewe usinitanie. Mambo nayaona hapa hapa anavyomfanyia mwenzake, yani unahangaika jirani yangu, eh? Unaenda kutafuta hela kula, wao wanakuja hapo wanakula. Tena mixer kumsikia yule bwana unasemaje wewe shemeji yako nataka chapati na mayai. Wewe ndo unaviemea. Nikasema usinitanie wewe. Naenda kufikisha ubuyu wa moto. Kwa hiyo bwana mkubwa, yule pale unasema shemeji sio shemeji yako. Yule mume mwenzio anamchenyeta mkeo. Tena sasa cha kuongezea, ukiondoka tu nyumba yako inakuwa roji baba. Mahaba unayofanya wale sijakuona hata siku moja bwana ukifanya na mke wako. Upo bwana mkubwa. Nikasema ya nini nipate dhambi mie niungulike roho? Bwana nikasema nifikishe ujumbe.
Hivi una uhakika na unachokiongea?
Chekundu chekundu, wajinga ndio waliwao. Upo baba? Habari ndio hiyo. Utajua kushuka huko.